Kazi yetu kubwa ni kuwalinda nyinyi, mfanye kazi zenu vizuri. Sasa linapotokea hili, mnakuwa na mashaka, mnakuwa na wasiwasi, ni lazima tujiulize kuna mahala gani hatujakaa vizuri. Sawa sawa jamani. Hili lilotokea tukio la juzi ni kubwa, watu wamekufa, magari yamechoma moto. Na kama siku za awali nilivyokuja kuambia, tulizungumza kwa vijana, haya matukio yameanzia, mlisikia Kibiti, Kilili, wapi, na wamekimbia wakaenda, baada waliobaki kidogo wakaenda Msumbiji, wameungana na watu wa Msumbiji kule. Kuna vijana wengine wametoka Nairobi, wametoka wapi, wamekusanyika kule, wameunda hili kundi lao ambalo linatusumbua. Lakini kimsingi niwaambie hili ni tatizo la muda mfupi, tusiwe na mashaka. Mipango tuliyopanga ni mizuri, mwaombe wale ambao waliokimbia warudi tu. Na vijana wetu ambao wanashirikiana na hawa watu wa hovyo hovyo, vijana wetu wapo wa Tanzania. Kwa hiyo tusaidiane sana kutoa taarifa, tusaidiane kutoa taarifa, itatusaidia, maanake hawa ni wachache, sisi ni wengi. Sawa sawa jamani, sawa sawa. Lakini kikubwa ni wahakikishie tuna uwezo mkubwa tena wa kufanya. Unapoingia kwenye ugaidi ni mawili, ukipona shukuru Mungu, lakini tukikupata ni shida, sababu hakuna biashara mbaya kama ugaidi. Ugaidi manake ni kuua. Sasa kama ni kuua, manake na wewe ukipatikana tunajua tunafanya nini. Sawa sawa jamani. Hebu naomba mtupigie makofi. Na wasaidizi wetu wanasikia nasema nini? Wasaidizi wetu wanasikia nasema nini? Wazazi wenzangu, walezi wenzangu, usikubali mtoto wako akaingia kwenye ugaidi. Usikubali mtoto wako akabadilika mawazo akawa hovyo hovyo. Ukishamuona na uelekeo ule, kama unampenda kweli, msaidie, toa taarifa vituo vya polisi, tuanze kumtengeneza mapema. Akishaingia huko itakuwa tabu. Akishaingia huko itakuwa ni tabu sana. Hata waliokuja hapa lazima watakuwa kuna watu wachache hatuwafahamu, wanajua kijiji vizuri, na ndio maana ikawa rahisi wao kuja kufanya hayo wanayokuja nayo.
Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana wananchi wa Michenjele kwa ulinzi ambao umeimarisha, ambao uko makini sasa hivi, japokuwa tulikuwa katika hofu, lakini tumeshaanza kutoka na hofu, na ndio maana baadhi ya wananchi wengi wamerejea. Tunashukuru sana. Tunajua kazi ambazo mnazifanya ni ngumu, ila tunaomba mzidi kuimarisha ulinzi ili kusudi tuweze kufanya shughuli zetu kama kawaida, kwa sababu sisi tunategemea kufanya kazi ndipo tupate vyakula na vitu vingine. Kwa maana imarisha ulinzi, lakini pia wananchi sisi kazi zetu ni kilimo. Kwa hiyo kulingana na uimarishaji wa ulinzi, basi msiweze kutuzuia kufanya shughuli ndogo ndogo za kilimo katika mashamba yetu ili kusudi tuweze kuzalisha. Asante sana.